Tunazungumzia zoezi la uandikishaji kwa wapiga kura maalum kabisa kuelekea tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, na nipo na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni Mheshimiwa Anastazia Tutuba, tukizungumza mengi na kujadili vile vile kuhusiana na zoezi hili. Habari za asubuhi Mheshimiwa.
Salama ndugu mtangazaji, habari ya kwako?
Nzuri kabisa, vipi hali yako?
Namshukuru Mungu ni mwema. Karibu sana kwenye halmashauri ya wilaya ya Manyoni.
Asante sana. Kazi zinaendaje? Wana Manyoni vile vile wanasemaje kwa ujumla?
Kwa ujumla kazi zinakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, lakini pia wana Manyoni nao wanaendelea vizuri, hali ya hewa sio mbaya na kuna amani.
Kama nilivyokuambia mwanzoni, tunazungumza na kujadili zoezi la uandikishaji kwenye daftari la mkazi maalum ambalo latumika siku maalum ya kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu tarehe 27 mwezi wa 11. Na bila kupoteza muda, tuanze kufahamu zoezi hili lina maana gani hasa?
Kwa ujumla kama ulivyosema kwamba kwenye halmashauri ya wilaya Manyoni kama zilivyo halmashauri nyingine tunafanya zoezi maalum kabisa la uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo katika halmashauri ya wilaya Manyoni tuna chaguzi za aina mbili. Tuna uchaguzi wa mamlaka ya mji mdogo, lakini pia tuna uchaguzi wa upande wa mamlaka za wilaya, ambapo kwa mamlaka ya mji mdogo tunazo kata tatu, kata ya Mkwese, Mhalala pamoja na Manyoni, ambako tutachagua wenye viti wa vitongoji tu. Lakini pia tuna mamlaka ya halmashauri ambako tutachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji upande wa kundi mchanganyiko na wajumbe wa halmashauri ya vijiji upande wa kundi la wanawake. Kwa hiyo zoezi hili ni la muhimu sana kwa sababu litatusaidia kupata viongozi watakaokuwa wanatuongoza sisi wananchi kwenye maeneo yetu ya vitongoji vyetu na vijiji vyetu. Kama tunavyofahamu, serikali ina upande wa ngazi ya chini, ngazi ya kati ambayo ni ya mkoa, lakini kuna ngazi za wizara. Kwa hiyo ili tuweze kupanga mipango yetu, tuweze kutatua changamoto zinazotukabili kwenye maeneo yetu, ni lazima tuhakikishe kwamba tumesimamisha serikali iliyo imara, serikali ya ngazi ya chini ambayo itakuwa inasimama na wananchi kwa karibu kuhakikisha kwamba inatatua changamoto zote zilizo kwenye maeneo yetu. Hivyo basi, katika mazoezi haya niseme kwamba ni ya muhimu sana katika kuunda serikali ya ngazi ya msingi, yaani ya ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa na ngazi ya vitongoji.
Zoezi hili walengwa wake ni kina nani hasa?
Zoezi hili linawalenga wananchi wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Yaani kwa kifupi tunasema kwa wale waliozaliwa mwaka 2006. Maana yake tunamaanisha ifikapo Novemba 2024 watakuwa wana umri wa miaka 18. Kwa hiyo tunawaalika wote wale ambao wana umri wa kuanzia miaka 18 basi wajitokeze kujiandikisha. Lakini pia zoezi hili linawahusu wale ambao wana miaka 21 na kuendelea kwa ajili ya kugombea. Ili uwe na sifa ya kuwa mgombea au kupiga kura, lazima uwe umejiandikisha kwenye daftari la wakazi la eneo husika, hasa kitongoji husika. Kwa hiyo wale wenye nia ya kugombea wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji au wale wajumbe niliowataja wanapaswa kuwa wamejiandikisha kwenye daftari la wakazi wa eneo husika.
Kuna vitu vya kuzingatia kabla ya mtu ambaye anatamani kwenda kujiandikisha kabla hajafika kituo husika.
Sana vitu vya kuzingatia ni kwamba lazima uwe umejithibitishia wewe mwenyewe kwamba una umri wa miaka 18. Kwa hiyo uwe na sifa za mpiga kura. Kwa hiyo sifa za kujiandikisha kama ambavyo tunazifahamu, lazima uwe raia wa Tanzania, lakini uwe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, uwe una akili timamu kwamba una uwezo wa kuchagua mtu unayemtaka wakati huo wa uchaguzi, lakini pia lazima unatoka kwenye kitongoji husika. Kwa hiyo hivyo vitu ukiona wewe tayari una sifa hizo, basi unafaa kwa ajili ya kwenda kujiandikisha.
Tupo wilaya ya Manyoni, tunazungumza mambo mengi mazuri kuelekea siku maalum ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu ngazi ya serikali ya mitaa. Amezungumza hapa mheshimiwa vile vile na ngazi za vitongoji na kadhalika. Ni muhimu kweli kweli tunajadili hili na kulizungumza hapa. Kama nilivyokuambia mwanzoni, ninaye Mheshimiwa Anastazia Tutuba, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni, tukilizungumza hili kwa ujumla wake. Natamani tufahamu mtu ambaye anawezekana yuko nyumbani wakati huu anakusikiliza, anakutazama kwa ujumla wake, kwa nini tunajiandikisha?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyotangulia kusema, tunajiandikisha ili tuwe na haki ya kikatiba ya kuchagua viongozi walio kwenye maeneo yetu ambao tunataka waje watuongoze kwa miaka 5 ijayo. Lakini pia tunajiandikisha ili tuwe kwenye daftari la wakazi wa eneo letu. Lakini pia tunajiandikisha ili tuwe na haki ya kupiga kura na kugombea kwa wale wenye umri wa kuanzia miaka 21 na kuendelea. Ndio.
Sawa, tunazungumza mambo mengi kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea kote nchini, na ninakukumbusha vile vile zoezi hili lilianza tarehe 11 na kuhitimishwa kwake ni tarehe 20, na tupo hapa kuyazungumza mengi yanayohusu halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwa ujumla wake. Mheshimiwa, wewe kazi yako kubwa kwenye mchakato huu ni nini?
Aha, ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba kazi yangu kubwa kwanza kabisa ni kuratibu zoezi zima la uchaguzi, ikiwa ni kuanzia uandikishaji, lakini pia kutangaza maeneo ya uchaguzi kwenye halmashauri yangu. Pamoja na hivyo ni kwamba nilikuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba ninawateua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya halmashauri pamoja na ngazi ya kata na vijiji, lakini pia nilikuwa na jukumu la kuwateua waandikishaji na pia nina jukumu la kuhakikisha kwamba ninawateua wasimamizi wa vituo kwa ajili ya zoezi zima la uchaguzi. Lakini pia mimi nitakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba ninamaliza rufaa zote zitakazokuwa zimeletwa kwenye maeneo, hasa msimu wa uandikishaji na wakati wa kugombea.
Unaposema rufaa zote una maana gani?
Ninamaanisha kwamba itakapokuwa imetokea mapingamizi, kwa hiyo wakati wa kugombea na wakati wa uandikishaji inapokuwa imetokea kwamba kuna pingamizi lolote limeletwa, litatatuliwa kuanzia ngazi ya kituo, lakini likishindikana litaenda ngazi ya kata na mwisho litafika kwenye ngazi yangu. Hasa inapotokea kwamba labda kuna mtu imetokea changamoto, wanataka labda kumuondoa kwenye daftari baada ya kuwa tumedisplay daftari letu. Kwa hiyo yote hayo ni kwamba itakuwa ni sehemu ya majukumu yangu.
Kwa hapo hapo ikitokea changamoto yote kwa sisi ambao tunakwenda kujiandikisha pale ama kujiorodhesha, tunapaswa kufanya nini iwapo labda kuna kitu tunakiona hakiko sawa? Nini tufanye?
Labda ndugu mtangazaji, kitu ambacho hakiko sawa kama nini?
Changamoto yoyote tunawasilisha wapi iwapo tunataka tuulize ama kuhoji pia?
Okay. Kwanza kabisa wasimamizi na waandikishaji wote wamepewa mafunzo. Wanajua miiko ya usimamizi wa zoezi zima la uandikishaji. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndio maana kuanzia zoezi limeanza mpaka sasa hatuna changamoto yote ambayo imekwisha kuwasilishwa. Lakini ikitokea mtu yeyote hajaridhishwa na itakuwa either hajaridhishwa na namna zoezi linavyoenda, kama vile imetokea kwamba akiwa kituoni ameambiwa labda hana umri wa kukidhi vigezo vya kujiandikisha, wakati yeye anafahamu umri anao. Kwa hiyo kanuni zimeweka wazi jambo kama hilo. Ikitokea imetokea kwamba kuna walakini wa mtu huyo kwamba ameonekana hana sifa ya kujiandikisha, basi ndio maana pale kuna mawakala ambao wanatoka kwenye maeneo husika, wanaweza wakawa watu ambao wanaweza wakathibitisha, lakini anaweza akaambiwa akalete uthibitisho ambao utamuonyesha kwamba yeye au kumtambulisha kwamba yeye ni mkazi wa eneo husika ambaye ana umri husika wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini ikitokea kwamba labda hawajaridhika au yeye hajaridhishwa na tukio hilo, basi anaruhusiwa kuenda kutoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji ambaye yeye ni msimamizi msaidizi wa ngazi ya kijiji. Na kama ikitokea kwamba labda maamuzi yaliyotolewa kule bado hajaridhika nayo, na naamini hawezi akaacha kuridhika nayo kwa sababu tayari tatizo itakuwa limekuwa solved. Na hata ikitokea wakati tumebandika daftari labda ikatokea kwamba kuna watu wameamua kukata kuweka mapingamizi, ni kwamba Yeye anatakiwa akaripoti kwa msimamizi msaidizi ngazi ya kijiji. Msimamizi msaidizi wa kijiji pale atapata mwafaka na atatoa mwafaka wa zoezi wa changamoto husika. Lakini ikitokea kwamba bado na muhusika hajaridhika, atakwenda kwenye ngazi ya kata. Na ikishindikana basi itanifikia mimi, nitamaliza mambo yote.
Tumeanza kujiandikisha tarehe 11, tangazo maalum na nchi nzima tunafanya hivyo. Sasa hivi zimebaki siku chache kuweza kukamilika kwa zoezi hilo. Hali ipoje hapa Manyoni?
Ndugu mtangazaji, niseme tu kwa wilaya Manyoni, hasa halmashauri ya wilaya Manyoni, hali ni nzuri. Wananchi wanaendelea kujitokeza pamoja na changamoto iliyokuwa imetokea hapo awali ya kuchanganya mazoezi, kwa sababu tumeanza zoezi hili tukiwa ndio kwanza tumemaliza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo sisi kwa halmashauri ya wilaya Manyoni kuna kata ambazo zimefanya vizuri sana mpaka sasa, lakini kata nyingine ambazo zilikuwa bado ziko chini tumeendelea kuhamasisha na watu wameendelea kuelewa. Kwa hiyo hamasa imeongezeka na wananchi wameendelea kuelewa kwamba kumbe hata kama nina kadi ya mpiga kura ile ya tume ya uchaguzi, basi ninatakiwa pia nikajiandikishe kwenye daftari la wakazi wa eneo langu ili niweze kupata haki ya kikatiba na ya msingi ya kupiga kura siku ya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Kwa ambao wanakuwa wazito baadhi ya maeneo kama ulivyozungumza hapo, unadhani changamoto ni nini?
Kwa ambao walikuwa wazito, niseme ambao wanakuwa wazito, kuna wengine ni kukosa elimu tu ya mpiga kura, lakini pia kukosa uelewa wa kwamba kulikuwa na mazoezi mawili ambayo yanatofautiana. Kwa hiyo wengi unakuta ukimwambia kwenda kujiandikisha, anakumbuka zoezi lililotangulia kwamba nimetoka kujiandikisha labda wiki mbili zilizopita, kwa nini nikajiandikishe tena? Ndio maana sasa sisi tumeendelea kuongeza hamasa ya kupita kwenye makundi tofauti tofauti, kwenye nyumba za ibada. Tumetumia viongozi wa nyumba za ibada na wao wanatusaidia kuhamasisha na kutoa ufafanuzi wa hiyo sintofahamu iliyojitokeza. Lakini pia tunaendelea kuambia maana halisi ya kujiandikisha kuwa kama kwenye daftari la makazi kama mkazi wa eneo husika, kwa sababu nayo hii ina faida nyingi. Ndugu mtangazaji, nikwambie tu kwamba wananchi huwa kuna vitu tunavisahau. Tukifahamu kwamba daftari hili la wakazi ndilo daftari ambalo linatupa reference kwa ajili ya kama nyenzo ya kitendea kazi kwenye eneo letu, tusingeweza kupuuza zoezi hili. Kwa sababu gani? Ukiangalia sasa hivi kwa mfano tunasema tunaenda kutoa mikopo ya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Ina maana wale watu tutakuwa tunahitaji uthibitisho kutoka kwenye maeneo yao. Sasa ikitokea kwamba wewe upo lakini labda haufahamiki vizuri, wakienda kwenye rejea manake watakukuta na itaweza kusaidia kumtambua mtu, kumbe huyu kweli ni mkazi wetu. Lakini pia inatusaidia kwenye, kwa mfano unataka kwenda kufungua akaunti, unataka sijui kupata ruzuku za vitu fulani. Vyote hivyo vinamhitaji mwananchi atambulishwe kutoka kwenye ngazi ya msingi. Unataka kwenda kuchukua mkopo benki. Yaani tukiangalia ni kwamba mwananchi akijua umuhimu wa kujiandikisha itamsaidia hata huko mbeleni, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji atakapokuwa anataka kukutambulisha, basi itakusaidia wewe, kwa sababu naye itamsaidia kupata rejea kwamba ya kutambua kwamba wewe ni mkazi wa eneo husika. Lakini pia tunajua tunatakiwa kukata bima za afya, bado tunatakiwa kutambulishwa kutoka kwenye maeneo ambayo tunatoka. Kwa hiyo ni wasihi tu wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha ili tupate taarifa sahihi za wakazi walioko kwenye maeneo yetu.
Tunalizungumza zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la mkazi siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 ya mwezi wa 11. Kama nilivyokuambia mwanzoni, nipo hapa halmashauri ya wilaya Manyoni, nipo na mkurugenzi Mheshimiwa Anastazia Tutuba tukizungumza zoezi hili na kujadili kwa ujumla wake. Mimi naitwa Mikidadi Shabani. Mheshimiwa, tutazame ninyi kama wahusika ambao mmepata dhamana ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri, mna mipango gani kuhakikisha kwamba wananchi wanajiandikisha ipasavyo?
Ndugu mtangazaji, sisi kama halmashauri ya wilaya Manyoni tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Na katika mikakati ambayo tumeipanga, kwanza kabisa tunafanya hamasa ya nyumba kwa nyumba. Yaani kila mtu ambaye amepata elimu na ameshiba kweli, ameweza kuelewa zoezi zima hili Kwamba lina maana gani, lina umuhimu gani kwa yeye kama yeye, kwa ajili ya kujiletea maendeleo, lakini kwa ajili ya kuhakikisha tunachagua viongozi watakaokuwa ndo wanapaza sauti zetu kwa niaba yetu kama wananchi kwenye vitongoji vyetu na vijiji vyetu, basi naye anakuwa ni sehemu ya hamasa kwa jirani yake na mtu wake wa karibu. Lakini pia tumeweza kufanya makongamano mbalimbali, tumeweza kutoa elimu kwenye nyumba za ibada, tumeweza kutoa elimu kwenye mikutano ya jamii, tumekwenda mpaka masokoni, kwenye magulio na minada, lakini pia tumetoa vipeperushi vingi ambavyo vinatoa elimu hiyo. Hata mtu akijisomea tu, kama hajakwenda kwenye mikusanyiko, basi anaweza akapata elimu hiyo. Lakini pia tumehakikisha kwamba tunatumia vyombo vya habari mbalimbali. Ukienda YouTube utatukuta, ukija kwenye vyombo vya habari maalum na mashuhuri, vyote tumeweza kushiriki huko moja kwa moja kuhakikisha tu Mtanzania na mwananchi anayetuhusu sisi kwenye halmashauri ya wilaya ya Manyoni, basi anapata elimu hiyo. Hata aliyeko mbali anaruhusiwa kuja kujiorodhesha kwenye eneo la kitongoji chake ili aweze kuchagua kiongozi atakayeleta maendeleo kwenye eneo lake.
Utaratibu upoje kwa wazee na walemavu vituoni?
Aha, ndugu mtangazaji, sisi katika zoezi hili niseme tulijipanga vizuri. Kitu ambacho kwanza tumezingatia ni kuhakikisha maeneo yote ya uandikishaji ni maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi kwa mtu yeyote yule ambaye aidha ni mlemavu au mgonjwa au mtu ambaye ana mahitaji maalum, hata wazee. Lakini sambamba na hilo, sisi tunaangalia pia kwamba mtu yeyote ambaye ni mzee mwenye mahitaji maalum au mjamzito au mama anayenyonyesha anapokwenda kwenye kituo asikae muda mrefu. Kwa hiyo mazingira tuliyoweka ni kwamba kama kutakuwa na foleni kubwa, basi atapewa kipaumbele ili aweze kuhudumiwa kwa wakati na kuweza kurudi ili asihangaike akiwa kituoni.
Mwanzoni uligusia faida za kujiorodhesha na faida vile vile la daftari la mkazi kwa ujumla wake. Kuna madhara yoyote ya mtu ambaye atakaa nyumbani na asijiandikishe?
Ndugu mtangazaji, madhara ni makubwa sana. Madhara ni makubwa sana kwa sababu kura yako ndiyo dhamana ya kumweka kiongozi unayemtaka madarakani. Kwa hiyo kura yako ndio sauti yako na kura yako ndio maendeleo yako. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana kwamba ikitokea wewe hujajiandikisha, zoezi la kujiandikisha limeanza mapema kabisa kuanzia tarehe 11 na linahitimishwa tarehe 20 mwezi huu. Kwa hiyo kama hujajiandikisha hautakuwa na muda mwingine wa kujiandikisha pale tutakapoanza kuchukua fomu za kugombea, lakini pia itakapofika tarehe 27 kwa ajili ya uchaguzi. Na kama tunavyofahamu, fomu zitaanza kuchukuliwa tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 unaweza ukakuta wewe ulikuwa huna nia ya kugombea, lakini ukapata ushawishi kwenye tarehe hizo. Kama unavyojua na binadamu tuna hulka ya kubadilika kulingana na upepo na matukio jinsi ambavyo yanakuwa yanajitokeza. Kwa hiyo nitajikuta kwamba ni kumbe ninafaa kuwa kiongozi na wananchi wananiona kuwa mimi nafaa kuwa kiongozi, lakini wanapokuja kunishawishi najikuta sikujiandikisha. Kwa hiyo itakuwa na madhara kwangu kwa sababu takuwa nimekosa haki ya kugombea. Lakini pia kwa yeyote yule ambaye hajajiandikisha, itakapofika muda wa kwenda kupiga kura, hatakuwa na haki ya kupiga kura. Kwa nini? Kwa sababu hayuko kwenye daftari la mkazi. Lakini pia hiyo manake itamsababishia yeye kuto kumweka kiongozi anayemtaka. Na wakati mwingine inawezekana ukajikuta baba yako kagombea, wewe si kijana unajifanya uko bize mtaani, babako kagombea au kaka yako unamnadi, unatamani awe kiongozi, lakini kumbe kura yako moja hiyo inamsababishia pia asiwe kiongozi kwa sababu hutamchagua. Kwa hiyo tutajikuta wakati wa kampeni na hamasa ile ya kampeni inavyokuaga kubwa, watu wengi watajikuta wanashawishika sana kujitokeza kwenda kupiga kura, lakini kumbe hawakujiandikisha kwenye madaftari. Na mwisho wa siku ndo pale tunaanza kulaumiana na kulaumu. Kawekwa kiongozi asiyefaa, sijui kawekwa nani, bora tungemchagua mtu fulani, bora tungemchagua mtu huyo kama kweli sote tungekuwa tumejiandikisha na tukaenda kumchagua, kwa sababu kura zetu ndio sauti yetu, lakini pia kura zetu ndo zinaweza kumweka mtu anayefaa, tunayemuona sisi anafaa kutuongoza sisi. Kwa hiyo tuseme tu kwa ufupi, usipojiandikisha hutaweza kupiga kura, na usipojiandikisha huwezi kugombea. Na kama hautaweza kupiga kura, maana yake wewe unataka uchaguliwe kiongozi. Kwa hiyo wewe kama hautajipanga, basi utapangwa na wale walio tayari. Na madhara makubwa yako vipi? Unaweza ukawashangaa watu walevi walevi tu, watu ambao tunawaona wana tabia mbaya. Hao wewe unaweza ukabaki unawashangaa wao wakajitokeza wakajiandikisha. Mwisho wa siku wanaangalia nani ambaye yuko kwenye daftari, Tumsimike yeyote tu atakayefaa, huyo huyo mwenye tabia mbaya ambazo sisi hatuzitaji kwenye mtaa wetu, tunataka zije zikomeshwe baadaye, ndio huyo anachukua fomu. Akichukua fomu akagombea, kumbe ni jambazi kwenye eneo letu, ndiye atakayeshinda, atachaguliwa. Sasa utakapokuja kusema hatutaki matukio haya kwenye eneo letu, hatutaweza kuyazuia kwa sababu kiongozi ambaye tumemweka ndiye anayechea hayo mambo. Kwa hiyo madhara yake yatakuwa hivyo.
Bado muda tunao wa kuweza kuhakikisha kwamba hatupotezi haki zetu za msingi za kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka, za kumchagua kiongozi ambaye tunahisi atatufikisha kule sehemu ambapo tunapataka kwa ujumla wake. Unaendelea kuyasikiliza mazungumzo maalum ya kwangu mimi na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni Mheshimiwa Anastazia Tutuba, tukijadili na kuzungumza zoezi ambalo linaendelea nchi nzima, na hapa tunatazama kwa halmashauri hii ipoje na imekakaaje kwa ujumla wake. Mimi naitwa Mikidadi Shabani. Na mheshimiwa, natamani tugusie, kuna hawa tunawasikia wanaitwa mawakala wa vyama vya siasa, wanahusika vipi kwenye zoezi hili?
Aha, ndugu mtangazaji, mawakala wa vyama vya siasa wapo kwa ajili ya kuwakilisha vyama vyao, na wapo kwa ajili ya kuwakilisha vyama vyao wakihakikisha kwamba zoezi zima la uchaguzi linakwenda likiwa huru na haki. Waangalie namna ambavyo watu wanajitokeza kujiandikisha, lakini je, wanaojitokeza kujiandikisha ni kweli wamekidhi vigezo na masharti au wana sifa au hawana sifa? Lakini pia wale niseme kwamba wanakuwa ni kama jicho la pili, kwa sababu tunafahamu kwamba wakati wa kugombea watakaojitokeza kugombea ni wale waliojiandikisha. Kwa hiyo wataangalia pia, je, yule tulikuwa tunamtarajia kugombea au aliyeletwa kwa ajili ya kuja kugombea alijiandikisha au hakujiandikisha. Kwa hiyo na wao wana kazi kubwa sana wakati wakiwa kwenye maeneo ya kujiandikishia. Lakini pia mawakala hao tukumbuke kwamba ndio maana na wao wanakula viapo, kwa sababu wanatakiwa wakalinde maslahi ya vyama vyao. Ndio.
Kuna sisi tunachanganya baadhi yetu daftari la kudumu la wapiga kura na hili daftari maalum la mkazi kuweka orodha zetu. Mnawaelimisha wananchi mheshimiwa?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema hapo awali, jukumu kubwa ambalo tumekuwa nalo kwa msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi kuweza kutofautisha matukio haya mawili ambayo yamefuatana ndani ya muda mfupi. Tunafahamu tulianza na zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura ambalo lile ni kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na Mheshimiwa Rais itakapofika mwaka 2025. Lakini tunawaelimisha kabisa ili waweze kutofautisha mambo haya kwamba lile linakuwa linaendeshwa na Tume Huru ya Uchaguzi na lile ni kwa ajili ya uongozi huu wa juu. Lakini tunavyosemea serikali za mitaa ni serikali zinazoundwa kwenye ngazi ya msingi ya maamuzi, ngazi ya msingi ya uongozi ambayo unaanzia kwenye ngazi za vijiji kushuka mpaka kwenye ngazi za vitongoji. Kwa hiyo kule tunawaambia hili haliendani na la Tume ya Uchaguzi, kwa sababu ule Tume Huru inasimamia uongozi wa wale wanaochaguliwa kwa pamoja, ambapo watu tunachagua viongozi wale madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Lakini tukija kwenye hili la wakazi, hapa tunachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko, pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake. Kwa hiyo wanajua kwamba hapa tunaunda serikali ya kijiji kwa ajili ya kutuongoza sisi kijijini, tukipeleka hoja zetu, tukitaka maendeleo, tukitaka sijui kupanga matumizi bora ya ardhi, hawa ndio wahusika. Kwa hiyo kila kitu ambacho tutakuwa tunataka kiende ngazi ya juu, tutaanza nacho huku ngazi ya chini, ili tukimaliza sisi tunampa diwani, peleka kwenye ngazi ya halmashauri. Diwani naye yale ambayo wakiyajadili, kwa sababu na mbunge ni sehemu ya wajumbe wa baraza la madiwani, naye anayabeba yaliyo hoja za kwenye maeneo husika, atapeleka bungeni, atajadiliwa. Kwa hiyo sisi tunachoendelea kuwahamasisha wananchi ni kwamba wajue mazoezi haya ni mawili na ni tofauti kabisa. Tukiangalia zoezi lililopita halikuhusisha wakazi wote. Lile lilikuwa linahusisha watu waliokuwa wanatakiwa kuboresha taarifa zao. Kuna wale ambao walikuwa hawajafikisha umri wa miaka 18 wakati wa daftari lililopita la mwaka 2019 na 2020. Lakini pia lilikuwa linahusu waliopoteza kadi, ambao kadi zao zimevunjika. Hao wote walikuwa wanaenda kwa ajili ya kupata kuhakikisha kwamba wanahuisha taarifa zao, wanapewa kadi. Lakini kulikuwa kuna kuboresha taarifa za watu waliohama makazi. Kwa mfano, mtu labda alikuwa amejiandikishia Arusha, sasa amehamia Manyoni, alitakiwa pia kwenda kuboresha taarifa zake.
Lakini pia kama umehama kata, inawezekana ulikuwa umepanga nyumba lakini sasa hivi umejenga kwako, au ulikuwa unafanya kazi kituo A, sasa umehamishiwa kituo B, basi ulitakiwa kwenda kuboresha taarifa zako ili utoke kwenye kata ile uweze kuchagua diwani wa kata yako itakapofika mwaka 2025. Lakini hili la sasa hivi linahusisha watu wote, uwe na kadi usiwe na kadi. Tukiangalia la uchaguzi mkuu wa 2025 ulikuwa kama una kadi yako umeitunza, hukupaswa kwenda kuboresha taarifa. Lakini hili la sasa hivi kila mwenye umri wa kuanzia miaka 18 anatakiwa aende kujiorodhesha kwenye daftari la wakazi kwenye eneo lake, kwa sababu hili hatuboreshi, tunaorodhesha, tunajiandikisha kwa ajili ya kupata orodha halisi ya wakazi kwenye vitongoji vyetu. Na ndio maana kila kitongoji kina kituo cha kujiandikisha.
Lengo na dhumuni uweze kufahamu, uweze kujua umuhimu wa wewe kutafuta muda ama kuweka muda kwenda kuhakikisha kwamba kwenye lile daftari la mkazi orodha, kwenye ile orodha husika, basi jina lako lipo ili usipoteze haki yako ya msingi. Tumalize hapa na tamani kama una wito wako kwa wanamanyoni. Zoezi hili linaendelea, kama kuna mtu ambaye alikuwa anajisikia uvivu uvivu sasa hivi kakusikia na mengine kadha wa kadha, una lipi la kuzungumza? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Kwanza kabisa tuseme kwamba sisi kama watendaji wa ngazi za halmashauri ambao tunasimamia ngazi za msingi, tunafahamu kwamba tunapaswa kuwa na serikali imara na serikali madhubuti zitakazobeba maono ya wananchi wetu kwenye ngazi hiyo ya msingi. Kwa hiyo serikali za mitaa ndiyo sauti ya wananchi na serikali za mitaa ndiyo msingi wa maendeleo yetu. Tunaomba kila mmoja ambaye anajua hajajiandikisha ajitokeze kwenda kujiandikisha. Na kila mmoja ambaye anajijua yuko kwenye kikundi aidha cha bodaboda, kwenye kikundi chenu, kama kuna mtu hajajiandikisha, huyo ni adui yenu, hataweza kuwa sehemu yenu kwenye maamuzi ya maendeleo yenu, kwa sababu ni mtu ambaye hayuko pamoja na ninyi, ina maana ana malengo yake. Kwa hiyo na yeye mhimizeni akajiandikishe ili siku ya kupiga kura mkashirikiane kuchagua kiongozi atakayewafaa. Lakini pia kama ni vikundi vya wamama, kama ni vikundi vya vijana, kama ni vikundi vya watu wenye ulemavu, kama ni vikundi vya rika yote ile, vikundi vya wazee, wazee wetu maarufu, wote hakikisheni kwamba kwenye nyumba yenu, kwenye kaya yenu hakuna mtu yeyote mwenye umri wa miaka 18 ambaye atabaki bila kujiandikisha. Watu wote wajitokeze, kwa sababu tukiwa wote kwa pamoja tumejiandikisha, tutaweza kuweka watu sahihi, lakini pia tunaweza kufanya jambo letu likawa jepesi sana kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi wale tunaowataka, wale ambao wanakubalika kwenye jamii, wale ambao watasimamia maadili ya Mtanzania, kwa sababu tusipofanya hivyo tutajikuta kwamba anayechaguliwa ni mtu ambaye hatumuhitaji wala hatukuwa tunamtaka, au atachaguliwa mtu ambaye hawezi kutusemea kero zetu wala hawezi kupaza sauti ya wananchi kama mwakilishi kwenye uongozi au kwenye jamii ya ambayo tunatoka.
Asante sana na nikutakie majukumu mema vile vile.
Asante sana ndugu mtangazaji, sisi tunasema serikali za mitaa ndio sauti ya wananchi, jitokeze kujiandikisha ili uweze kupiga kura.
Serikali za mitaa ndiyo sauti ya wananchi, jitokeze uweze kujiandikisha na baadaye uweze kuwa na haki ya kuweza kupiga kura. Mengi mazuri nimeyazungumza mimi pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni Mheshimiwa Anastazia Tutuba, akizungumza mambo mengi mazuri na akitukumbusha vile vile haki yetu ya msingi ambayo sisi wa Tanzania inabidi tufikie. Mwanzoni amesema ukijiona tu umezaliwa 2006 taratibu uweze kujiongea pale kwa ajili ya kuweza kujiandikisha pale, na kama mama unajua kabisa kijana wangu amezaliwa mwaka huu, basi mkumbushe, mwambie mimi ninapoenda kujiandikisha, basi na wewe moja kwa moja tuongozane tuende tukajiandikishe, ili sote kwa pamoja tuweze kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka na ambaye atakuja sisi kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, asante sana.